Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Katika hikma za Sheikh Muhammed Metawalli Sha'raawi rahmatullah alayhi, anatuambia al-uqalau arba'a, man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu, ومن بنى قبره قبل أن يدخله، ومن أرضى خالقه قبل أن يلقاه، ومن صلى قبل أن يصلى عليه. Atuambia Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, al-uqalau arba'a, man taraka ad-dunya qabla an tatrukahu, ومن بنى قبره قبل أن يدخله، ومن أرضى خالقه قبل أن يلقاه، ومن صلى قبل أن يصلى عليه. Naam, na maana maneno haya, watu wenye kutumia akili zao, tuseme watu wenye akili ni aina nne hizi. Watu ambao wanakaa wakafikiri wakatumia akili zao wanaingia katika aina hizi nne. Al-uqala arba, watu wenye akili ni wanne. Aina ya mwanzo anasema, wa mwanzo, man taraka dunya qabla an tatrukahu, yule mwenye kuiacha dunia kabla hata ile dunia haijamwacha yeye. Kwa sababu ni mambo mawili, ama wewe utaiacha dunia kwa kuondoka duniani ukafa, au dunia ikakuacha kwa zile starehe ambazo ulizozama ndani yake, starehe zote zikaondoka, ukafilisika, ukawa huna chochote, ikawa sasa hivi unahangaika hata kutafuta chakula chako, dunia imekuacha. Kwa hivyo iache dunia kwa kuelekea kwa muda wako kwa ibada. Haina maana kwamba usifanye, usistarehe kwa jambo lolote, la wallahi. Chukua raha yako katika dunia kwa kiasi ya ruhusa uliopewa, lakini lazima ujitayarishe kwa ajili ya akhera yako kwa mujibu wa muda utakaokaa katika akhera, ikawa ni mkubwa. Kwa hivyo ina maana ifanyie kazi jazaa na malipo ya akhera ili upate kustarehe milele huko. Iache dunia, usiendekeze dunia kwa kuzama katika starehe mpaka ukapoteza wajibu wako katika mambo ya dini, katika majukumu ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia uwe nayo. Watu wanatupa watoto wao, wanatupa kila kitu kwa starehe. Mtu anakaa nje, hajali watoto wake wamekula, hajali watoto wake wamefanya wajibu homework walizopewa skuli, hajali kwa watoto wake wamesali, hajali kwa watoto wamekwenda chuoni hawajenda, hajali kabisa. Ana shughuli, anamjali mkewe, anateseka na kuhangaika, watoto wanamshinda wingi, na watoto wanakuwa wakubwa, wanashakuwa wajeuri, hakuna mwanamume wa kuwasimamia. Yeye kashughulika na starehe zake tu. Lakini huyu mtu anapopata pigo ndio anapojua baadaye. Dunia itakapomuondoka itakuwa nakaa anahangaika. Man taraka dunya qabla an tatruka. So Imam Sayyidina Ali karamallahu wajha, Mwenyezi Mungu amridhie awe radhi naye, anasema ya dunia ghuri ghairi, ya dunia mtiazimu mwingine. Naam, anasema Sayyidina Ali, ya dunia ghuri ghairi qad talaktuki thalathan la raj'ata fiha, ewe dunia mtie azimu ghairi yangu mimi, mtu mwingine sio mimi. Ewe dunia usinibabaishe ukanitoa katika ibada zangu, sijawa mtu wa kushughulikia dunia mimi, mtafute mwingine mtie azimu. Ghuri Ana dunia mataa ghurur, starehe za udanganyifu. Ghuri, mdanganye ghairi mwingine, sio mimi. Faqad talaktuki thalathan, nishakupa talaka tatu, hamutaki tena. Kishamwacha dunia, kaiacha talaka tatu yani. Na talaka tatu manake usinrejelee. Yeye mtu anaiona kama jinsi imani yake imefika hadi kama kwamba yale ya peponi anaona mbele yake na ya motoni anaona mbele yake. Kwa hivyo anajirakibisha kabisa, leo ningelionyeshwa sasa hivi pepo na moto, basi singezidisha katika ibada zaidi kuliko hivi ninavyofanya. Ina maana namna gani anavyochukua jitihada katika mambo ya ibada. Kwa hivyo tukitoka katika masala ya jambo la mwanzo ambaye mtu mwenye akili analifikiria ni kule kuiacha dunia kabla dunia haijakuacha wewe. Na mwenye akili ya pili anasema waman bana qabrahu qabla an yadkhulahu, na yule ambaye anayejenga kaburi yake kabla hajaliingia kwenye kaburi. Na hii haina maana kwamba mtu ajenge kaburi kabisa analiweka tayari, ajui lini atakufa. La, abadan. Wewe unajua wakati wote utakufa, lakini mwenye kujenga kaburi lake, bimaana katika akili yake siku yote alione kaburi liko mbele yake. Mimi kama nitaondoka leo, kama nitaondoka kesho, je, niko tayari, mshajitayarisha kumkabili Mola wangu? Bali kuna watu zamani katika salafu saleh, watu wakijenga kaburi katika majumba yao, ikishafika usiku wa manane anakwenda anashuka katika kaburi, anajiambia nafsi yake, hapa ndo pahala pako hasa hapa pa kuishi, sio kitanda kizuri na mke mzuri. Jitizame utakuwa hali gani ulipokuwa kwenye kaburi kesho. Basi walikuwa akitoka hapo analia, anaingia kwenye sala mbio na kumwomba Mola wake. Jambo la tatu, wale wenye akili, waman ardha khaliqahu qabla an yalqahu, yule ambaye anajaribu kabisa kwa kila njia ya kumridhisha Mola wake kabla hajakutana naye siku ya Kiyama, yani baada ya mauti. Anajaribu kila njia ya kumridhisha Mola wake na kujiepusha na maasi ya kumghadhibisha Mola wake. Anayemridhisha Mola wake kwa kutii taa wal ibada wa taqarrub ilayhi, na kutakarab kwake kwa amali njema, amali salih, huyo mtu ndio mwenye akili hasa, kwa sababu hii dunia nikistarehe nikawacha majukumu yaliyonibidi baina yale yaliyoniwekea Mola wangu, itakuwa nimewacha pepo yangu, sijaishughulikia pepo yangu. Hii dunia maisha yake mafupi ukilinganisha na maisha marefu ya peponi. Kwa hivyo hakuna njia isipokuwa kumridhisha Mola wako. Kama utafanya kila jambo la kheri mina salihat na ukawa mumin mzuri kabisa, imani yako safi, haina doa ya ushirikina, basi wewe utakuwa umshamridhisha Mola wako kabla hata hujaonana naye. Kefu ukiona naye radhi zake zitakuwa vipi? Na aina nne, waman salla qabla an yusalla alayhi, yani mtu asiache sala zake, yule anayesali kabla hajasaliwa. Na siku zote hii ni kauli, anaambiwa kila mtu ajifikirie, nitapokuwa nimeshakufa na nikatiwa katika jeneza langu na watu wamesimama kwa mistari nyuma yangu wananisalia, mimi ndo siwezi tena kusali. Nilikuwa nikisalia watu, nikija wakiwekwa mtu mbele yangu jeneza mbele, na sisi tunajipanga mstari tukimsalia salati jeneza. Leo nasaliwa mie. Je, mimi nilikuwa mwenye kusali sala zangu tano nilizokalifishwa na suna za kupambia pambia sala zangu, au nilikuwa nacheza? Sali, yani tekeleza sala zako kama ipasavyo kabla siku ya kuzaliwa. Mwisho wako wewe ukishakufa itabidi usaliwe tu, na kusaliwa kwako wewe tena ndo hakuna tena kurejea kwenye sala. Umeshapita, amali zako zimeshafungwa, kitabu chako kishafungwa. Kwa hivyo hawa ni aina nne za watu ambao wenye kutumia akili zao wakati wanaishi katika dunia hii. Wallahu a'lam.